By 4 ndio code ya one for all and all for one. Since independence, independently tukidepend. Kuishi kwa amani na uhuru through Kisumu to Nakuru. Tukipendana with a brother from another mother. Tribe si tribalism, ni mechanism ya kushow how more tuko rich in culture. So kabla chukua hiyo spear, please hear, mind ikuwe clear, kabla teardrops drop, ka raindrops za Kalahari. Is it worth it? Chuo nikicheza na Njoroge, Kipchoge na Salome. Tukicheza hadi 6, sasa nacheki akienda 6 feet under juu si understand hawa ni the same people tulikuwa simple, tukinyonya pin pop na kucheza ding dong. Amekuwa evil the devil cause ana belong kwa tribe ya Waluo. Wanatushow tupende Mokimo lakini tuchukie Wairimu. Ni like omena na kuhate omena. Isi poa cause undugu inafaa tuishi kwa amani na furaha. Kila siku kupoteza maisha reason wanasiasa kutumaliza. I guess God alikuwa na reason why to create kutuweka pamoja in this land to glorify jina lake, sisi kupigana mateke kama Papa Denisi Makeke. We have to create peace in Kenya na tuache ukabila kama Wakenya. Utaifa, uzalendo moyoni tuhifadhi. Tuwe na undugu hata kama sio wa damu. Being a peacemaker doesn't mean ukae hapo ukisema napenda amani. Being a peacemaker mean fighting hard to fight corruption, fighting hard to fight abortion, and fighting hard to fight tribalism. The name Kenya has five words, Kenya. From independence 1963, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha na tupate na ustawi. Most of us Kenyan practice hypocrisy, whereas doing something in relevance to be seen with other people. Tenda wema nenda zako, misemo ya wahenga. Mi hudondokwa na machozi every single day nikicheki people have been killed, innocent people have been kidnapped for no reason at all. Let's join hands together and make Kenya a better place and a better country. Have you ever asked yourself why people drop out of school and sit at home like a bed sitter? Kenya ni ile country tuko rich but corruption is the cause that ina affect our development. Today there is a huge number of people wako na grade poa poa mtaani, but corruption being the case have made us be like orphans sitting in the streets begging for money like blind beggars. Kenya ni ile country corruption ndio ina top and considered as an economic activity. Country love, peace and harmony imekuwa kama dog saka change. Country tuko na wasee wako learned but corruption ndio inatu affect kimaendeleo. Me, I believe that one day there'll be a change in my own country. Make things right by enhancing our tradition, our culture that we've neglected them. I think God had a plan to put us in a country that is in a ragtag manner so that we may change it. Kama word ya God kubadilisha mlevi kwa maovu. Daily, mi huomba about reformation of our nation from community to society. Kenya, the motherland. #RhymesOnTheFloor.